Ukiwa hapa katika physical reality, moja ya kitu unatakiwa kuboresha sana kuliko unavyofikiria ni akili yako,
Mhm. Oh, okay. Oh.
kwa sababu akili ni mnara wa frequency za umeme zinazokuwezesha kupita kwenye magnet tofauti tofauti.
Kuiboresha akili yako.
Ila watu hawaelewi kwamba wanadhani akili ni ubongo. Akili ni mnara unaonosa mawimbi au kuinstall mawimbi. Kwa ule mnara usipokuwa sharp, maana yake kuna level huwezi kuvuka. Dimension tunasema kama unavyosema 2D, 3D, 4D hivyo.
IQ
Sio, umenipata? Sasa watu wengi unakuta upeo wao wa akili ni mdogo. Ndio maana unaona sisi tumewekeza kuwasaidia watu akili zao zifanye kazi kwenda mbele, zisifanye kazi kurudi nyuma, maana wengi watakuwa misukule. Na Afrika ipo hapa ilipo kwa sababu misukule ni mingi. Jumamosi iko kanisani, Jumapili kanisani, Ijumaa ina sujudu. Misukule ni mingi, akili inafanya kazi kurudi nyuma. Ndio maana Afrika tuko tulivyo. Wazungu walipogundua kitu hiki walianza kupiga marufuku mambo haya, ikawa ni kitu personal, sio cha watu wengi.
cha mtu binafsi.
Yaani ni wewe mwenyewe uamue kutafuta utaira wako mwenyewe.
Sio wa jamii kwenda kuhubiri Injili.
Tunaenda sijui kuokoa watu. Sio kuhamasisha, usihamasishe watu. Sasa huku kwetu watu wanaona ni sifa, akifunga maspika na mahubiri anaona ni sawa, ni kosa.
Saa 11 alfajiri swala swala.
Ni kosa. Nenda Uingereza kama utasikia swala swala.
Hakuna.
Ni kosa, maana Waislamu wote wanajua kwamba saa 11 wanatakiwa waende wafurame kule msikitini.
Unawapigia kelele ya nini?
Usitaki kutupigia sisi kelele.
Unapiga makelele,
Baba sijui unavunja, sijui unatudisturb sisi. Watu wako wanajua kwamba ni muda wenu wa kuvunjana, watakuja.
kumbe ni jambo lako la personal,
Ni jambo lenu binafsi.
la peke yako.
Hata hayo maspika, ndio maana unaona makanisa kama Roman Catholic, huwezi kusikia wamefunga maspika makubwa sio
Hawezi kufanya hizo
Hapana,
wanamtangaza nani. Kwa sababu
biashara.
yes,
wanajua hii issue ni ya ndani kwa ndani.
Mm.
Hata wakiwa wanatangaza papa unaona ni kamoshi kanatoka, lakini ingekuwa sisi
Kamosi, hawapigi kelele.
wapigi kelele,
ingeshapita na PA, papa alichaguliwa leo.
Yeah.
Jamani, mlioko mtaa wa Italy sehemu fulani, papa leo lakini kimya kimya.
Kimya kimya na fara wanaokubaliana na hiyo scenario ndio wataenda pale.
tunaangalia moshi
Ni issue yenu binafsi peke yenu.
peke yenu.
Wachokonozi.